Wabunge, kuna haja ya kupitia maelezo ya viongozi wa dini. Hebu kuweni serious bungeni kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Tuache kuendekeza njaa. Tukiwa sawasawa, Allah atawabarikini wabunge. Kuweni kwa maslahi ya nchi yetu. Na mawaziri, wakurugenzi, makatibu, naamini wawe Waislamu wasiwe Waislamu, lakini akili zipo. Simameni katika idara ambazo Allah kawatunuku mteuliwe kwa ajili ya maslahi ya nchi. Vinginevyo tutakuwa tunaimba nyimbo ambazo hatujui ngoma nani atapiga na nani atacheza. Tutakuwa tunatabiri maendeleo ambayo hatutayaona. Ukweli haupo. Ushirika wa watendaji wa serikali, tukija na ushirika wa kiongozi mkuu wa serikali, hautakuwa na Mungu, utakuwa na shetani kama hakuna ushirika wa kweli. Hadithul Qudsi, chukua hii maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahihaki maneno ya Allah, ana thalithu sharikain ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khanahu kharajtu min bainihima. Mimi Allah anasema nitakuwa watatu kati ya pande mbili zinazoshirikiana, kwa maana nitawasaidia, nitawashika. Allah anatoa ahadi, pande mbili zinazoshirikiana Allah atazishika na kuzisaidia kwa sharti ma lam yakun ahaduhuma al-akhar, lakini tu endapo hakuna pande moja kati ya hizi zinazoshirikiana inayoifanyia pande nyingine khiana, utapeli, ujanja ujanja. Pakiingia ujanja ujanja, Allah anasema fa in khanahu kharabtu min bainihima, likitokea kundi moja lalifanyia lingine khiana, naondoka kati yao na waacha wenyewe. Tasawal ya anta, ikiwa Allah anaondoka, wadhani anakuja nani? Shaitan. Tanabahu, tanabahu ya maashara sada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر.